Bana, asante kwa kuona zidi kutuangalia. Hii hapa ni media yako janja Mbavu TV. Na mimi mwenyewe hapa ni JR Brain, na siku ya leo nimeweza kukuletea kipindi hichi hapa kulingana na mazingira tuliyopo. Ni kipindi cha mfungo kwa upande wa ndugu zetu Waislamu, wapo kwenye mfungo wa Ramadhan, na nimetamani kupiga mastori moja mbili tatu na wale washiriki wa kwenye dini hiyo na pia kwa wale watu ambao wameweza kushiriki kwenye mfungo huo. Cause huyu ni mmoja kati ya sister au mshiriki wa dini hiyo, cause nitakwenda kumuuliza swali moja mbili tatu kulingana na kile ambacho wanachoweza kukifili kwa kipindi hichi hapa. Jambo, uko sawa?
Jambo. Yeah, niko poa.
Samahani sijakusalimia, sijui asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ase, unaendelea vizuri?
Yeah, namshukuru Allah.
Mfungo mpaka kufikia leo hii kama una siku ngapi hivi?
Sasa hivi maana naanza tarehe ngapi?
Yeah.
Tarehe 2 mpaka leo tarehe 5, siku 3.
Siku tatu. Unaonaje mfungo, unaendeleaje?
Uko vizuri tu, maana nishazoea.
Okay, umeshazoea.
Yeah.
Familia yako nzima ni Waislamu ama kuna baba sio Muislamu ama vipi?
Yaani familia nzima kwanza kwa bibi hadi kwa babu, si wote ni Waislamu.
Wote ni Waislamu kabisa. Labda nahisi hujaolewa.
Yeah.
Lakini pia kwa upande wenu kama Waislamu, ukiwa kama mwanamke ukiolewa na Mkristo, je, ni taratibu gani ambazo lazima azifuate?
Sidhani, lakini natarajia kuolewa na Muislamu mwenzangu, hapana Mkristo.
Kwenye hayo mambo utakuwa unajua kwamba huyu ni Muislamu na huyu sio Muislamu kweli?
Yeah, inawezekana, sinauliza.
Okay. Mambo matatu ambayo huwezi ukayafanya ukiwa kwenye mfungo.
Kwenye mfungo.
Yes.
Mambo ni mengi tu.
Mambo ni mengi.
Yeah.
Kama mambo gani, kitu gani ambacho ulikuwa nacho, ulikuwa unakifanya, lakini the way ukiwa kwenye mfungo huwezi ukashiriki vitu kama hivyo?
Yaani kipindi kama hichi, yani ni kipindi cha mtu kujitakasa awe msafi tu.
Okay.
Yaani mambo maovu maovu ambayo alikuwa anafanya yote anaachana nayo. Yeah, masuala ya wanaume kwanza anaweka upande. Mazambi inabidi ayatubu.
Okay.
Yeah.
Oh, na pia kwa watu wanaweza wakasema kwamba Waislamu wanafunga na pia Wakristo wanafunga, lakini utofauti wa Waislamu kufunga kwao na Wakristo kufunga kwao, je, utofauti upo sehemu gani hapo?
Hapo siwezi nikajua tofauti, lakini tofauti wa sisi Waislamu, yani kila ikifika kipindi kama hichi lazima tufunge.
Okay.
Yeah, sijui kama kwa Kristo nao ni hivyo hivyo.
Na pia ni kitu gani ambacho labda umeshakiona kwenye mfungo wako unahisi labda ni mfungo utaenda vizuri, ni ishara ipi ambayo umeshaiona?
Yaani ishara, yani kila kitu ambacho nilikuwa nakitarajia na kile ambacho nilikiomba, naona kila kitu kinaenda kinafunguka.
Tabia ya namna gani ambayo ukiwa kwenye mfungo lazima uionyeshe kwa watu na uimprove na watu waseme kwamba mtu yupo kwenye mfungo?
Ya, cha kwanza ni kujistiri. Yaani unaweza sema ukafunga, yaani unaweza pita mbele ya mtu kama haujajistiri na ukiwa unafunga watu hujua kama umefunga. Lakini ukiwa umefunga afu umejistiri na vipindi vyote vya kusali unavifuatia, yani hapo kila mtu atajua ya yule yuko kwenye kifungo, na kila mtu anajua kama huu mwezi ni mwezi wa kifungo kwa Muislamu. Yeah.
Labda kwa kufunga, hii ndo turi yako ya ngapi wewe kuweza kufunga ukiwa kama Muislamu?
Yaani nishafunga mara nyingi, yaani naweza kufunga toka na miaka 9. Yaani kivyangu mimi, kuna wengine walianza kufunga yani chini ya miaka yangu, yaani kivyangu nilianza na miaka 9 mpaka hapa nilipo.
Kiufupi umeshafunga sana.
Yeah.
Na pia kwenye kufunga kwako ni changamoto aina gani ambayo ushagawahi kuipitia kwenye kufunga kwako?
Sijawahi kupitia changamoto yoyote ile, maana nimefunga kwa kujitakasa na nimeomba Mungu, yani kifungo changu kianze vizuri na nimalize vizuri. Yaani changamoto sijawahi kuipitia.
Okay. Na pia kwenye kufunga kwako, je, hakuna kipindi ambacho uliwahi kufungua kwa namna fulani na ukaweza kulipiza zile siku ama vipi?
Hiyo ni lazima. Yaani inafika kipindi unaweza kwa kufunga na mambo mengine yanaweza kusababisha mtu asifunge, na kifungo kiisha ni lazima atarudilia tena ile siku.
Na kipi ni kama ujumbe kwa upande wa nyinyi Waislamu kipindi hichi cha mfungo wa Ramadhani?
Kipindi hichi yani yote yule ambaye anajua ni Muislamu lazima afuate kipindi, maana miezi 11 tu tunatenda maovu, elfu mwezi mmoja tu tushinde kufunga. Hiyo ni kitu hakiwezekani, lazima. Yaani yote yule ambaye anajua ni Muislamu lazima kipindi aweze kufunga.
Okay.
Yeah.
Na pia mnafunga katika kipindi hichi, na tukiangalia kuna sherehe nyingi. Je, Waislamu wanasherehekea sherehe zingine za mwakani ama vipi?
Amna.
Hawasherekei.
Yeah.
Labda kwa upande wako ushagawahi kuuliza swali hiyo?
Kuuliza swali kama
Kuuliza ili ujue kwa nini waga hamsherekei.
yaani kuna zingine sherehe kwa yaani kwenye dini ya Kiislamu ni haramu. Yeah.
Okay. Ni haramu huwezi ukazifanya.
Yeah, so mimi
Kama mwaka mpya huwezi ukasherekea.
hiyo ni haramu.
Labda unahisi labda ni haramu kivipi na wakati ni mwaka mpya watu inabidi washerekee, inakujaje haramu labda kile?
Yeah, dini hairuhusu. Kuna vingine tu vitu amepanga mwanadamu, sisi tunapitia pitia, lakini hairuhusiki. Kuko mwaka mpya, kuko Valentini, efu kuna hiyo ya kusherehekea mabirthday, hiyo ni haramu kabisa.
Okay.
Yeah.
Ni haramu kabisa. Na ukitaka kwenda kuswali ni kitu gani lazima ukifanye?
Kwenda kuswali ni lazima, kwenda kuswali lazima ndio nashika uzu, nijitakase. Yani,
Kitu kama hicho.
yeah.
Na pia kipindi hichi cha mfungo mchana unajishughulisha na kitu gani labda? Labda mtu anaweza akajiuliza kwamba umefunga ndio mchana kuanzia asubuhi hadi jioni. Je, kitu gani hapo waga unakifanya hapo katikati?
Hapa nyumbani, yani kama mimi kivyangu, yani huwaga nipo na business yangu. Nikashinda kwenye business, ikifika kipindi cha kuswali, naenda kuswali. Nikija kuandaa mazingira ili nipate cha kufuturu usiku. Yeah, basi.
Haijakupa ugumu wowote kuweza kusema kwamba upo kwenye business zako alafu the way ukawa umeshiriki pamoja na wale watu wengine kama Wakristo na wale wengine ambao hawana dini alafu wakawa wanatumia chakula mbele yako. Haijakupatia shida hiyo?
No, hiyo hapana.
Haijakupatia shida kabisa.
Yeah.
Umezingatia dini.
Yeah, ni lazima, maana dini ilianza natoka utotoni mpaka hivi, lazima ni
Okay, neno moja kwa TV yetu.
asante kwa kuja kunioja, karibuni tena tupo.
Okay. Eh bana, asante kwa kuona zidi kutuangalia. Hii hapa ni Mbavu TV na nimekuambia the way siku kama ya leo tumeweza kuiandaa tuweze kupiga interview moja mbili tatu na yule ambaye yupo kwenye mfungo wakiwa kama ndugu zetu Waislamu. Na nyuma ya kamera ni JM, mimi hapa ni JR Brain na siku ya leo nakuachia kwa